Hii leo nimeamua kufanya upekuzi wa kina kuhusiana na matukio mabaya ambayo yashawahi kutokea ulimwenguni yakihusisha makanisa. Niweke wazi kwamba sipigani na kanisa lolote, lakini ni bora ukatili, unyama na mafunzo ya dhana potovu yakomeshwe. Hata hivyo, ni vyema wewe kama muumini wa dhehebu lolote lile kupata hekima ya kujua unachofuata na ni nani unayemfuata. Kabla ya kuanza rasmi masimulizi haya, na nukuu maneno yake Pastor Ben au Muthee Kiengei, unapoenda kanisani, kubali kujibebea akili. Andamana nami Peter Pas hadi tamati, usikie kuhusu mauaji ya ukatili makanisani, lakini usisahau kulike, share na kusubscribe kwa uhondo zaidi. Mathayo 7 mstari wa 15, Yesu akasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Humu nchini Kenya hivi majuzi kumeshuhudiwa ufukuzi wa miili katika msitu wa Shakahola. Halaiki ya watu waliangamia kutokana na mafunzo ya kupotosha na yaliyowaagiza kufunga kula hadi kufa ili kukutana na muumba wao. Mafunzo walioyapokea kutoka kwa mhubiri wa kanisa la The Good News International, Paul Mackenzie. Kisa hiki kimenipa mvuto kuelekea maktabani kufanya utafiti ili kubaini iwapo hiki ndicho kisa cha kwanza cha aina hii, lakini nikabaini visa hivi vilianza zamani kote ulimwenguni. Mnamo mwaka 1978 ndivyo kisa kikuu cha mauaji ya halaiki ya watu kilipotokea katika hekalu la The Peoples lililoongozwa naye Jim Jones. Watu zaidi ya 900 walikufa kwa njia ya uchungu zaidi, na ambayo nitakueleza hapo baadaye. Mnamo mwaka 1965 Jones aliamuru hekalu la The Peoples lihamishwe hadi California. Alijitenga na mafundisho ya kitamaduni ya Kikristo, akijielezea kwa maneno ya kimasia na kudai kwamba alikuwa kuzaliwa upya na kuwa kama Kristo na Buddha. Pia alidai kwamba lengo lake muda wote lilikuwa ukomunisti na dini hiyo ilikuwa ni njia yake tu ya kuufanya usawa wa matabaka uwe wa kupendeza zaidi. Mchungaji Jim Jones, baada ya kuhamishiwa kituo chake katika msitu wa Guyana, aliamuru wafuasi wake wamuue mbunge wa Marekani Leo Ryan na waandishi wa habari kadhaa kwa kuwa walikuwa wakifuatilia mwenendo wao, kisha wajiue kwa wingi kwa kunywa mchanganyiko mkali wa matunda yenye sumu ya sianidi. Hilo ndilo tukio kubwa zaidi la kifo cha kukusudia cha raia katika historia ya Marekani. Watoto zaidi ya 300 walilishwa sumu kwanza na walisikika wakilia kutoka kwenye kanda za sauti za jumuiya. Wanajeshi wa Guyana walipofika Jonestown asubuhi iliyofuatia, waligundua kwamba si wafuasi wote wa Jim Jones waliokuwa wamekubali kunywa sumu. Miongoni mwa waliokuwa pale ni mwanamke mmoja mzee ambaye alilala katika mkasa huo wote, na pindi alipoamka ndipo alipogundua kwamba aliokuwa na wao wamekufa. Jim Jones alipatikana akiwa ameaga dunia, ikiaminika kwamba alijipiga risasi mwenyewe. Katika tukio lingine, mnamo mwaka 1993, dhehebu linaloaminika sana na ambalo limekuwepo tangu mnamo mwaka 1950 la Waadventisti wa Sabato lilipakwa tope na Wadaudi wa tawi katika eneo la Waco, Texas. David Koresh, kiongozi wa wakati huo, aliamini kuwa yeye ndiye Masihi na akatangaza wanawake wote, ikiwa ni pamoja na wale walio na umri wa chini au tayari kuolewa, kuwa wake zake wa kiroho. Kundi hilo liliamini kuwa mwisho wa dunia ulikuwa karibu.
Mnamo mwaka 1990, kiongozi huyo alibadilisha jina lake kisheria kutoka Vernon Howell hadi David Koresh. Jina lake jipya la kwanza lilimrejelea Mfalme Daudi, huku jina lake la mwisho lilikuwa jina la kibiblia la Koreshi. Mafundisho ya Koresh yalijumuisha mazoezi ya harusi ya kiroho ambayo ilimwezesha kulala na wafuasi wa kike aliyodai kwamba walichaguliwa na Mungu pasi kujali umri wao. Koresh alisemekana kuwa na wake hadi 20 ambao baadhi yao walikuwa chini ya umri wa miaka 17 ambao ndio umri wa kisheria wa Texas wa idhini, na kuzaa angalau watoto 10 na washiriki wengine isipokuwa mke wake halali. Koresh alidai mwisho wa dunia unakaribia. Aliwaambia wafuasi wake kwamba Bwana aliwataka wajenge jeshi la Mungu. Matokeo yake walianza kuhifadhi silaha. Madai zaidi kuhusiana na uhifadhi wa silaha yalisababisha ofisi ya pombe, tumbaku na silaha za moto ATF na baadaye FBI kuanzisha uvamizi kwenye eneo la kikundi cha Mlima Karmeli mnamo Februari mwaka 1993. Wakati wa kuzingirwa na mapambano yalifanyika kwa siku 51. Koresh alijeruhiwa na vikosi vya ATF na baadaye alikufa kwa majeraha ya risasi katika hali isiyoeleweka, kwani boma lake liliharibiwa kwa moto. Mnamo tarehe 17 Machi mwaka 2000, zaidi ya wanachama 500 wa vuguvugu la kurejeshwa kwa amri 10 za Mungu walikufa nchini Uganda wakati wa moto kwenye boma kuu la kikundi hicho. Tuhuma ya awali kwamba wanachama wote walikufa katika mauaji ya halaiki ilirekebishwa na kuwa mauaji ya halaiki, wakati mamia ya miili mingine iligunduliwa kwenye mashimo kwenye tovuti zinazohusiana na harakati ambazo zilikufa angalau wiki kabla ya tukio, zingine zikiwa na dalili za kunyongwa. Wengine walikuwa na majeraha ya kuchomwa kisu. Angalau watu 778 walikufa kwa jumla. Kundi hilo lilikuwa limejitenga na kanisa Katoliki ili kusisitiza upotovu na madai ya kuonekana kwa Marian. Kundi hilo lilikuwa limeitwa vuguvugu la kuonekana ndani ambalo lilivalia sare zinazolingana na kuzuia usemi wao ili kuepuka kusema chochote kisicho cha uaminifu au cha dhambi. Ilianzishwa mwaka 1989 baada ya Credonia Mwerinde na Joseph Kibwetere kudai kuwa wameona maono ya Bikira Maria. Viongozi watano wakuu walikuwa Kibwetere, Mwerinde, Joseph Kasapurari, John Kamagara na Dominic Kataribabo. Kundi hilo liliishi katika mtaa unaojiendesha wenyewe katika wilaya ya Kanungu, Uganda, huku kundi hilo likikuza chakula chao na kuendesha shule. Washiriki na kundi waliishi zaidi katika ukimya na walitumia ishara kuwasiliana. Milenia mpya ilipokaribia, matayarisho ya mwisho yaliongezeka. Mnamo mwaka 1999, gazeti la serikali la New Vision liliendesha mahojiano na mwanachama kijana aliyesema kuwa, nikinukuu, "Dunia itaisha mwakani. Hakuna muda wa kupoteza. Baadhi ya viongozi wetu wanazungumza na Mungu kwa njia ya moja kwa moja. Dakika yoyote kuanzia sasa, mwisho utakapokuja, Kila muamini ambaye atakuwa mahali ambapo bado haijajulikana ataokolewa. Kuelekea milenia mpya, viongozi wa madhehebu waliwataka washiriki kuunga madhambi zao na kuuza mali, huku majaribio yakifanywa kuwarejesha washiriki wa zamani kwenye kikundi. Baada ya tarehe 1 Januari mwaka 2000, bila kuisha kwa dunia au apokalipsa, wengi walikatishwa tamaa na kikundi hicho, na tarehe nyingine ilichaguliwa na viongozi kwa dunia kuisha. Na Machi 17 mwaka 2000 ilitangazwa, ambayo New York Times iliripoti viongozi walisema itakuja na sherehe na mwisho. Siku hiyo wenyeji walisema walifanya karamu ambapo kreti 70 za vinywaji baridi na fahali watatu zilitumiwa. Dakika chache baada ya wanachama hao kufika kwenye sherehe, wanakijiji wa karibu walisikia mlipuko na jengo hilo kuteketea kwa moto mkali ulioua watu wote 530. Dirisha na milango ya jengo hilo ilikuwa imepandishwa juu kuzuia watu kuondoka. Moto huo ulisababisha kila kitu kufunikwa na moshi, masizi na uvundo wa nyama iliyoungua, na kwamba wengi hawakuweza kula nyama kwa miezi kadhaa baada ya moto huo. Siku 4 baadaye, polisi walifanya uchunguzi na kugundua mamia ya miili katika maeneo ya kusini mwa Uganda. Miili 6 iligunduliwa ikiwa imezibwa kwenye choo pamoja na miili 153 katika boma huko Buhunage, miili 155 katika shamba la Dominic Kataribabo huko Rugazi, ambapo walikuwa wametiwa sumu na kuchomwa visu, na miili mingine 81 ikiwa kwenye chumba cha kiongozi Joseph naye Murinda. Inadaiwa kwamba watu wengi walikuwa wameuawa takribani wiki 3 kabla ya moto wa kanisa. Baada ya moto na miili hiyo kugunduliwa, hivi karibuni ilijulikana kuwa viongozi wa ibada hawakupatikana. Na kama nilivyotangulia kwa nukuu kutoka katika kitabu kitakatifu, vivyo hivyo ndivyo natia komeo kwa maneno kutoka katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mimi ni Peter Pas.